Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nianze kwa kukupeleka moja kwa moja mpaka tarehe 15 ya mwezi wa sita mwaka 2018. Ilikuwa ni siku ya sikukuu ya Eid al-Fitri ambapo ndugu yetu Omari Nyembo almaarufu kama Ommy Dimpoz aliweza kutujuza juu ya hali yake ambayo Watanzania wengi walikuwa hawajaelewa ni kitu gani ambacho kwa kinamsibu kwa kuonekana kwamba hayupo kwenye muziki wa Bongo Flava na amekuwa busy sana South Africa, na ambacho alisema kwenye clip ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Nakumbuka Ommy Dimpoz alisema kwamba anawashukuru Watanzania wote ambao tayari walikuwa na taarifa ya kwamba alikuwa anaugua South Africa na alifanyia operation ya koo, na kusema kwamba shukrani nyingi ziwaendee wale wote ambao walikuwa wanamuombea ili aweze kuwa sawa na aendelee kufanya muziki ambao umekuwa ni moja ya vitu ambavyo vinamfanya yeye kuweza kufahamika, lakini pia kumfanya yeye kuweza kuendelea kutengeneza kipato kama ambavyo wanafanya wasanii wengine wa muziki kutoka hapa hapa nyumbani Tanzania. Na baada ya klipu hiyo zilisogea pole nyingi sana, lakini pia hata meneja wake Seven Mosha aliwahi kuongea na kusema kwamba Ommy Dimpoz hali yake ilikuwa inaendelea vizuri, na baada ya kufanyiwa operation, kitu ambacho kinamfanya aweze kuwa kimya ni kwa sababu anatakiwa kuweza kurecover ili aweze kuendelea kufanya mambo mengine ambayo yanahusu muziki, kwa sababu alikuwa amefanyiwa operation, kwa hiyo alikuwa anahitaji muda sahihi wa kuweza kupumzika. Lakini juzi tu ambapo zimeanza tena kuzagaa taarifa ambazo zinasema Ommy Dimpoz amerudishwa hospitali tena baada ya kuzidiwa kutokana na maradhi ambayo yamekuwa yakimsumbua hayo nchini South Africa. Na taarifa ambayo niko nayo hapa hivi punde ni kwamba Ommy Dimpoz amerudishwa hospitali nchini Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu zaidi baada ya hali yake ya kiafya kutokuwa nzuri, na kwa pamoja Watanzania wameomba waweze kumwombea Omari Nyembo ili aweze kurejea katika hali yake, na mpaka saizi haijajulikana bado ni kitu gani ambacho kinamsibu, ni ugonjwa wa awali ambao ulikuwa ni operation ambayo alikuwa amefanyiwa au ni ugonjwa mpya ambao umemtokea Omari Nyembo Ommy Dimpoz, ambapo kwa watu ambao wanafuatilia haya mambo kwa karibu wanasema Ommy amepelekwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi na anapatiwa matibabu mpaka sasa, kitu ambacho kimeibua hisia tofauti kwa mashabiki pamoja na wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakimfahamu Omari Nyembo. Na mastaa wametumia kurasa zao za mitandao ya kijamii kuweza kumwombea Omari ili aweze kurejea katika hali yake ya kawaida na kuendelea na shughuli mbalimbali za kisanaa ambazo amekuwa akifanya mara kwa mara. Wa kwanza kuonekana posti yake ni Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni hasimu wa Ommy Dimpoz kwa muda mrefu, lakini kwenye hali ya ugonjwa ambayo yuko nayo saizi, Ommy Dimpoz ameondoa tofauti huo na kuuweka pembeni na kuamua kuweza kumtakia heri ili aweze kupona mapema. Diamond kupitia kurasa yake ya Instagram ameposti picha ya Ommy Dimpoz na kusindikiza na maneno ambayo anasema inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uweze kupona haraka na kurudi kuendelea na sanaa ili pamoja tuzidi kupeleka mziki wetu mbali zaidi. Lakini Dogo Janja amesema get well soon bro, kwa pamoja tunakutakia heri katika hili na tumtakie neno moja zuri la kumfariji mwenzetu. Lakini hizo business amesema ugua pole mwana Ommy Dimpoz, Mungu akusimamie katika mapito haya kaka, tuko pamoja mzee baba. Lakini Sudi Brown yameandika Omari upo ICU, haiwezekani, huko sio kwako, fight, pona mzee baba, pona uje Shilawadu tukutoe povu kama zamani, pona urudi gym kama zamani, pona urudi jukwani kama zamani, pona uje urekodi mangoma kama zamani, pona uje utupigishe story tucheke kama zamani. Yes you can, tunakusubiri kwa hamu mwamba, story za kuumwa ziwe throwback kutoka moyoni na kuombea afya yako irudi. Lakini pia kurasa ya Babu Tale amesema get well soon bro, Mungu akutie nguvu upone urudi kwenye hali yako ya kawaida. Lakini pia Madi Ali amesema kwenye maombi yetu ya kila siku tusimsahau Omari, tumwombee apone haraka, endelee na majukumu yake, Omari anaumwa. Hivyo ndivyo ameandika Madi kupitia kurasa yake ya Instagram. Lakini pia posti nyingine ambayo naiona hapa ni posti ambayo imepostiwa tena na mwanadada Shilole ambaye amesema pole sana kaka yangu Omari, na mastaa wengine kibao ambao wamechukua kutumia kurasa zao za mitandao ya kijamii kuweza kutoa pole. Kwa upande wako pia unapewa nafasi ya kuweza kutoa pole yoyote kwa msanii Ommy Dimpoz ambaye saizi yuko hospitalini South Africa kwa ajili ya kuweza kupata matibabu.
TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.